In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa majina ni Paul Karanja Kamwaro na zaidi ya hayo nimeokoka. Ningetaka kuchukua nafasi hii ili niwakaribishe katika ibada ya Kiswahili. Hii ni Dandora PCEA, Dandora Parish. Tuko live on Facebook. Ningechukua nafasi hii kuwauliza kwa unyenyekevu, like our page, share and also tag a friend so that jina la Yesu, neno la Bwana lienee katika dunia mzima. Kwa wale wamekuwa wakitufuata katika Facebook, tuwashukuru sana. Tumewaona, tungetaka kuwashukuru sana hata kwa support yenu. Tumekuwa tukiwaona ili tukiendelea kushikilia kazi ya Bwana. Karibuni, karibuni tuendelee pamoja. Ningetaka kuchukua wakati huu kuwakaribisha Praise and Worship Team ili watupeleke kwa sifa na nyimbo na sifa. Karibuni.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema tumuinue, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema tumusifu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema tegemeo, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema kimbilio, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema tumuinue, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema tumwabudu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, tupige makofi tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, tupige kelele tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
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 Wacemania na kiugo kĩa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
Wacemania na ũhako wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
Wacemania na kiugo kĩa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
Wacemania na hinya wa Ngai no Umeinuliwa juu,
Oh, tunakuinamia.
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
Oh, umeinuliwa.
umeinuliwa
Oh, umeinuliwa.
umeinuliwa juu,
Oh, umeinuliwa.
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
Oh, umeinuliwa. Umeinuliwa.
umeinuliwa juu,
Oh, msaada wetu.
umeinuliwa juu,
Oh, kimbilio letu.
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
Umeinuliwa.
umeinuliwa
Oh, umeinuliwa.
umeinuliwa juu,
Oh, umeinuliwa.
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
Umeinuliwa.
umeinuliwa juu.
Tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, jina ambalo ni kuu kuliko yale mengine, twaja mbele yako asubuhi ya leo tukikusifu, tukikuinua, tukisema ya kwamba wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine ila wewe. Asante Mungu Baba kwa hii nafasi umetupea ili tuingie kwa nyumba yako tukiwa na ajenda moja Mungu Baba ya kukuabudu, ya kukusifu na kusema ya kwamba hakuna Mungu mwingine ila wewe. Asante Mungu Baba kwa kila mmoja wetu ambaye ako kwa hiki kikao Mungu Baba. Tuomba Mungu Baba uwe pamoja naye Mungu Baba, tukiendelea Mungu Baba utubariki pamoja. Mungu Baba, tuomba ukaweze kutusamehea makosa yetu ili Baba tukiabudu uwe pamoja nasi. Mungu Baba, twakumbuka hii nchi yetu, tukikuomba Mungu Baba uendelee kuwa na viongozi, uwape hekima Mungu Baba wanapoendeleza hii nchi Baba, uwape ile hekima. Mungu Baba, twajua kuna wengi ambao wako na changamoto tofauti, twajua kuna wagonjwa Mungu Baba, twajua kuna wengine wameachishwa kazi kutokana na hii janga ya corona Mungu Baba, twajua kuna wengine wamefunga hata mabiashara. Twakuomba wao hao wote Mungu Baba uwe pamoja nao na uwabariki. Twakumbuka Mungu Baba hata watoto wetu wanapokuwa manyumbani. Twajua Mungu Baba ni miezi 4 sasa tangu hii janga ya corona ilianza. Kuwa pamoja na wao Mungu Baba na uwabariki. Twaomba tunaposikia neno lako ufungue macho yetu ya kiroho Mungu Baba, na ubariki Mungu Baba hata mchungaji wetu anapoendelea Mungu Baba kutunenea. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen.
Baba yetu aliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunazosamehe wanaotukosea,
usitutie majaribuni,
lakini utuokoe kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu hata milele.
na nguvu Amen.
Amen.
Basi na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Amen. Tunawakaribisha ibada hii ya Kiswahili Jumapili ya leo, ambapo tuna furaha ni kwa sababu Mungu ametuweka tukiwa na afya ya kimwili na kiroho, na tena ni siku nyingine maalum yetu kusikiliza neno. Mimi ni mchungaji Maina wa Maina Charles wa PCEA Dandora Parish. Na ndiposa tunakuambia huu ujumbe kama vile tumeambiwa na Chairman, ita wale wengine wahusishe na waelekeze. Tunasoma somo letu kutoka Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ni Deuteronomy, the book of Deuteronomy chapter number 2 line 1 through 4. Kumbukumbu la Torati ni kutoka mstari wake wa kwanza mpaka wa 4, na nitasoma na Biblia ya Kiswahili. Adipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana.
Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Verse 2. Bwana na akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini, nawe waagize watu uambie, mtapitia kati ya mipaka ya ndugu zenu wana wa watu. Uambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana, jiangalieni nafsi zenu sana. Leo nataka kuleta ujumbe ambao unaitwa ama kichwa ni ukombozi wako, ama ukombozi wetu, ukombozi wako. Musa akielekeza wana wa Israeli, kama vile nilisema, walikuwa wanaendelea kutoka nchi ya utumwa kuelekea nchi ya ahadi, ambapo kulikuwa na changamoto nyingi katika maisha. Na mnajua wakati watu wako na tumaini ama wako na mwelekeo, na tena imewagharimu wakati mwingi ama imekaa sana bila kufikia, wanapata changamoto. Kwa hivyo ni vivyo hivyo tu ambapo tuko na wale waliokuwa kizazi hiki ambacho kiliongozwa na ndugu yetu Musa. Na sasa walipoendelea tunaambiwa vizuri sana na inaingia vizuri, ndipo tukageuka na tukashika safari ya kwenda jangwani, njia ya kupitia bahari ya Shamu. Hii ndio njia tuanze the Red Sea. Ni jangwani, alafu waende bahari ya Shamu ya Red Sea na waende. Lakini walipofika hapo wakapata na changamoto. Kwa hivyo kila mmoja wetu najua tuko katika safari ya maisha, na ndiposa tunasema ni ukombozi wetu ama ni ukombozi wako. Tuko katika safari ya maisha. Kijana yote ako katika safari ya maisha, anaelekea, anataka kuoa, kupata kazi, nini nini. Haya, msichana yote anasoma, anaelekea, tuko katika safari. Haya, kila mzee, kila mama, kila baba, kila mtu ako katika safari ambayo safari hii inamtoa pahali ambapo sio mazuri. Yule ako katika single room anataka kwenda double room. Kila mtu ako katika safari. Yule ako na mshahara kidogo anatafuta side hustle. Yule ambaye pengine barua imeandikwa sio kuzuri sana, amefutwa ama amesimamishwa, agali anatafuta, na ni vizuri kutafuta njia. Kwa hivyo kila mtu ako katika safari, hakuna mtu amesimama. Mtoto ambaye ako PP1 anaangalia shule itafunguliwa nini, afanye mitihani na aende PP2. Kwa hivyo tuko katika safari tukielekea ambapo ni pahali pazuri kuliko ambapo tuko. We are not parking, we are moving, we are progressing. Lakini na hiyo jambo ni nzuri. Sorry. Na kwa sababu ni what we call ni progress. But Musa alisikia kutoka kwa Mungu. Lakini ambapo alisikia kwa Mungu, hiyo haikuzuia apate changamoto. Amesikia na nawaelekeza. Lakini pengine waliona vile milima iko ya Seiri na ni mingi, pengine trusting index ama matumaini yao kwa Bwana pengine imedidimia kwa sababu ni wageni, hawajazoea milima, wakakaa hapo. Kwa hivyo kuna mambo ingine ambayo tunayaona na macho ama tunayasikia ama tunakumbuka historia, tunashindwa kuelekea. Kwa hivyo milima ya Seiri iko hapo, Musa amesikia. Na ndiposa tunaambiwa wakasuguka, tukasuguka milima ya Seiri siku nyingi, 40 years wanasuguka. Mtu anapata mimba anazaa, unasuguka. Mtu agali kwa safari, aliajiriwa Nairobi, agali anasuguka katika siku nyingi. Na mimi nataka nikuletee ujumbe, hata wewe umesuguka sana maisha ambayo hayana utakatifu. Umesuguka sana, pengine wewe kuna kitu unavuta, unasema nitajaribu leo, siku ya pili ama ya tatu unarudia. Ni hiyo ni kukuonyesha uko na tumaini ya kuacha yale mabaya, uelekee utoke nchi ya utumwa uende nchi ya ahadi. Lakini kwa sababu haujasikia, haujakombolewa, wewe unajaribu na nguvu zako, ndiposa wewe una mark time, unaenda tu unasuka mwaka wa kwanza, Mimi nitafanya hivi, mwaka huu mwingine nitafanya hivi, mwaka huu nitafanya mwingine. Kwa hivyo wakasuguka milima miaka mingi, na umesuguka milima ama mlima miaka mingi. Na ndiposa Mungu ni wa neema na anatupenda. Akiwa juu aliona hao watu wamekumbuka, ndiposa akalete ukombozi wake. Bwana akawaambia, sasa mlivyosuguka mlima huu vyatosha. So I want to bring you this message that enough is enough. Lazima udraw a line. Umesuguka sana ujana usio matumaini, usichana ambao hauna matumaini. Umesuguka katika ulevi, tutakueleza kidaga ubaga. Umesuguka katika maisha ya usherati, umesuguka maisha ambayo hayana mwelekeo, hasira kali, wewe unajulikana bila Mungu, bila Mungu, ama biashara ambayo haina inaenda kudidimia, ama kwenda kwa kutafuta msaada kwa washaima kule kwingine. Umesuguka sana, na ambapo unasuguka hauelekei. Mwaka wa kwanza hata umejulikana, unaitwa mama somebody ambaye anajulikana kwa hii na hii, umejua kijana yule anajulikana kwa sababu umesuguka sana, watu wa rika lako wameenda na wamefanikiwa, lakini wewe kwa sababu ya kusuguka, kwa sababu unajaribu na nguvu yako, unajaribu na mali yako, lakini haujaendelea. Lakini mbingu siku ya leo imefunguka, ndiposa ukombozi wako umewadia. Ye Mungu akamwambia Musa, sasa geukeni upande wa kaskazini. There is a defined direction ya kukuonyesha ni wapi utasaidika, ni namna gani utatoka kwa ujana ama usiana ama kazi yote bila Mungu. Ndiposa Mungu akaona hawa watu hawataki mambo ingine, ni mimi mwenyewe niwaelekeze na niwaeleze. Ndiposa maandiko yanasema Musa akasema, na Mungu ndivyo Mungu Bwana akanena na mimi na akaniambia. Kwa hivyo leo nakuleta karibu na nikwambie ulivyosuguka katika maisha hii yatosha, yatosha. Kwa sababu mpaka chief anakasirika na wewe, bibi yako na mama yako wanakasirika na wewe, watu wa company wanakasirika na wewe. Ni kwa sababu kuna roho ndani yako ya kukuzungusha. Wewe sio mbaya, lakini shetani amekukalia. Ulikuwa mtu mzuri ukimaliza university ama college ama ukienda kanisa, lakini sasa ambapo unaendelea tu kwa sababu ilifika pahali ukaanza kuzunguka milima ya Seiri. Lakini nakutaka nikuambie hata wakati wa COVID ungali unazunguka. Nataka nikurudia ujumbe wa ajabu wa ukombozi wako umewadia. Mungu akawaambia geukeni. Naomba masikio yako ya kiroho na ya kimwili yafunguke ili usikie neno ama sauti itokayo katika kiti cha enzi cha Mungu Baba ikikwambia sasa umekaa sana, geuka, acha tabia hii, acha mwelekeo huu, acha marafiki hao, kwa sababu hata marafiki wanaweza kukusugusha. Hawana neema, hawana nia njema na wewe. Uliwafuata, ukawafuata, ukawafuata, wakisuguka nawe unasuguka. Lakini siku ya leo unaweza kusimama imara na kukata kauli na kusema, nimejua Roho Mtakatifu amenifunulia, nimesuguka sana. Waliposuguka na wakakaa, Mungu akawaambia geuka. Hiyo ndio naombe na kuombea leo, wewe usikie sauti ikwambia geuka upande wako wa kaskazini. It was on the right side. Kwa hivyo naye Mungu kuna, sio lazima uende kaskazini, kuna njia, kuna uelekezi, kuna neema ya kukuelekeza toka hapa. Unajua nikitoka hapa nitafanya nini? Kutoka hapa marafiki sitapata. Utapata wengine hapa wameokoka. Ukiacha kuwa na kiu ya pombe ama kitu kingine, Mungu atakupatia, akatoa hiyo kiu upate kujazwa na Roho Mtakatifu, na hautakuwa na siri, ama hautakuwa na shida. Ni kwa sababu pale the vacuum ambayo itaachwa na hiyo jambo, Mungu naye analijaza na neema yako. So enda mbele, Yesu anakupenda. Mtu toka kwa vita, toa kwa ujanja, toa kwa mambo ambayo sio mazuri, na uendelee mbele. Walipoendelea waliambiwa nini? Waliambiwa kwa sababu mtaogopwa, na mtakapoogopwa hiyo nchi ni ya watu wa kina Esau niwapatia. Kwa hivyo tunaambiwa mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao wataogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana. So unaposaidiwa na Bwana, one, uwe mtu wa amani, kwa sababu baraka za Mungu maandiko yanatuambia Hasiongezi huzuni, ni neema na kibali na jina nzuri. So as you move, as God help you. Akikukoboa kwa mambo hayo mabaya, sitaki kusema wewe uko na listi yako ile umefanya. Akikukoboa hapo utapita na utakuwa na wengi. Usianze kujiriga na nini, enda kwa mipaka hiyo yote na ujue kitu ni moja, watakuogopa. Ndipo unaambiwa haya, uliisha ule, uliisha pombe, haya, uliisha hiyo mambo, haya, ukaweza aje? Waliogopwa na watu waliokuwa katika milima ya Seiri na wana wa Esau. Kwa hivyo hata wewe Mungu akikusaidia, kwa sababu sio kwa nguvu, sio kwa uweza, sio kwa sababu vile uko na pesa. Mungu akikusaidia wewe uende mbele na akukoboe na ufanikiwe, wataogopa. Hawa watu waliogopwa walipokuwa wanaenda, walizunguka sana katika bahari ya Shamu na wanaenda. Waliokuwa na wanaona, haya, ona wale watu wanasema ulikuja Nairobi siku nyingine, walikuwa nadhani utaandikwa PO Box Geshagi kwenu. Na unaona shida ni mbaya, ndipo sasa unaona watu wanaota mtu akiwa na uniform ya green primary ile alikuwa anakaa. Ni shetani anakuambia sasa wewe Nairobi utatoka na kitu. Lakini unaweza kusema kama Yakobo, mimi ulikuwa unataka kunifukuza. Hakuna economy kama corona ama jirani anaweza kunifukuza. Nitatajirika hapa na niende vizuri. So time is there for you, my dear brother and my dear sister, so that you may be able kwenda hivyo. Hizo ndoto baya za kukuonyesha vile mambo yako baya na yameharibika, toka kwa hizo, utaogopwa. Si kuogopwa ili ujiringe, ni kuogopwa ili unyenyekee. Uinue bendera ya Mungu useme, mimi mnaniona nikija Nairobi, mimi nikiwa msichana, mimi nikiwa hapa ilikuwa gumu safari, nikazunguka, nikafutwa kazi ya kwanza, nikawa nimeanza kuwa mtu natengeneza tu madazi matatu, mimi mkiniona hiyo. Lakini ambapo sauti ya Bwana iko juu yako, wewe utageuka na utaonyeshwa, na pale Mungu atakuonyesha, hutakosa amani, hutakosa fedha, hutakosa bibi mzuri, hutakosa bwana mzuri, hutakosa maisha mazuri, kwa sababu ni uelekezi wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na anajua ile. Wewe si lazima uende kaskazini, lakini atakuelekeza na kuonyeshe na kuongoze, ili wanaokuona waseme, he, wewe ni nini? Hata siku tunakuona umebarikiwa, umeinuliwa. Unaambia hapana, mimi ni Mungu alikuja akanielekeza kwa sababu mmesuguka. Najua vijana wamesuguka, wamejaribu hapa madawa, umejaribu nini, umejaribu kukombolewa kutoka kwa sites za internet ambayo sio nzuri. Wakati wako ni huu, ukombolewe na utolewe pale ambapo umesuguka kwa milima, uelekezwe uone mkuu wa Bwana. Ningetaka niombe na wewe nikuelekeze, ndugu na dada, ili masikio yako ya kiroho yasikie hii sauti. Atigeuka na usikie hii sauti, mlivyosuguka mlima huu, nawe usikie kama uirogo muzira asheng oshora, ulivyosuguka katika haya mabaya, imetosha, nimekaa sana. And when ukisikia ati imetosha, hakuna mashetani mazigao na nini italete shinda, kwa sababu Mungu akisema amesema, na utaona njia na mwanga, na neno la Bwana itakuwa nuru katika miguu yako na utabarikiwa. Na tuombe. Tunakushukuru Bwana. Watu wa Israeli kusuguka sio kitu ngeni. Tuko na vijana wamesuguka, wamama wamesuguka, vijana wasichana wamesuguka, vijana na wavulana. Tuko na watu wamesuguka katika ndoa zao, wengine wamesuguka katika kulea watoto, wengine wamesuguka katika biashara. Vile alianza na vitu vitano, miaka 20 ya gari tu wako hapo. Hiyo ni kusuguka, ni roho ya shetani, ni roho inayopinga Kristo, ni roho inayopinga kuinuliwa kwetu. Spirit against our progress. Ndiposa mtu anaona na alikuwa mzuri, anajulikana, hawezi kuajiriwa akae, ni kwa sababu ya roho hiyo. Lakini Bwana tunakushukuru. Usiku ya leo naomba ukafungue masikio ya mshirika akasikilize, kwa sababu mbingu imefunguka. Kilio kimefika mbinguni. Kilio ya mama yake, watu wao na serikali na wale wengine kimefika mbinguni. Na wewe Mungu umekuja, umeshuka kwa ukuu wako kuelekeza huyu dada, huyo mzee, huyu mama, huyo mtu umuelekeze, ukimwambia yatosha, yatosha. Nami naomba napiga muhuri kama mtumishi wa Mungu, yatosha, umesumbuka, yatosha, yatosha. Naomba kwa Bwana wakasikia hii sauti, geuka. Kila mtu ageuke, aelekee na aelekezwe katika pahali ambapo ni pa utukufu mmoja mzuri, kwa sababu Mungu unatoa kutoka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. Na ishara ya kibali ya kutolewa utukufu ambao ni wa mwaka ule mwingine na kuletwa katika utukufu wa neema wakati huu na hata kuendelea mbele. Tunakemea shetani na maroho na mapepo na majini ya kutumwa inayowafanya watu wasuguke, wasuguke, wasuguke. Miaka 20, miaka mingi, watu wa malika zao wako na mambo mazuri, lakini wao wangali wanasuguka. Na neema na kibali na upanga wa Roho Mtakatifu, Bwana tunaomba moto wa mbinguni ukashuke ili minyororo yote yakavujike na watu wa Mungu waendelee na kusikiza neno na kugeuka na kuendelea. Bwana ni asante. Tubariki na tuinue. Tukiombea wale wote wanatakaotoa, wakitoa Baba bariki mikono yao. Nao wamesuguka. Mungu, wale wamesuguka wapatie fedha na mali, biashara pale wameajiriwa. Bwana tunaombea wale ambao nao wamesuguka na magonjwa, wasikie neno la uponyaji. Wewe ndiye Jehova Rafa. Wale ambao Mungu nao wataka kuokoka, wamesuguka katika maisha ambayo haina Kristo. Kristo ndiye mchungaji na ndiyo njia ya kwenda mbinguni. Wakumbuka na wao. Kila mtu tukumbuke na utuinue. Ni kwa sababu hii ni bila imani. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tusimame kwa sababu ya baraka. Na sasa nawakabidhi mikononi ya Mungu Baba, Mungu mwenye rehema, Mungu ambaye anaweza kutuwezesha na kutuelekeza. Ni kwa sababu tumesuguka. Neema yake juu iwe juu yetu ili atuelekeze. Tunakemea shetani na mambo yake ya maovu. Na sisi tukiinua jina la Mungu Baba ambaye ni mchungaji mwema. Na sasa baraka za Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu zikawahifadhi, mbarikiwe na muwezeshwe kutoka utukufu mmoja mpaka utukufu ule mwingine, na ambapo mmesuguka, neema na nuru kuu ya Yesu Kristo iwaelekeze na iwaondolee milima yote, na ili muinuke tena muangaze na muendelee katika safari yenu. Mbarikiwe na watu wengi, majirani na marafiki waone waseme, hawa tumewaogopa. Na nyinyi muinue mbele ya Yesu Kristo ambaye ni mshindi. Hii neema iwe kwenyu, kwa watoto wenu, kanisa letu na watu wetu, na katika ulimwenguni mote, na ni kutoka sasa hadi milele. Kanisa inasema amen. Ukombozi wako umekuja, umekombolewa, na uendelee vizuri. Tag a friend, tell them we love them. Thank you and God bless you. Asante.
Be there. Nixon Mega Record. Yeah. Tiga wa mwena wakwa kĩndũ wĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wa njaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Ĩni ngoro yakwa canjamũka na wĩitĩke kũina rwĩmbo tondũ Ngai e hamwe nawe. Ti Ngai wa kĩherithanio nĩ egũgũkenerera akũhorerie ta kana moko-inĩ make agĩkũinagia. Ngoro